Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante. Naam, waligani ndugu mpenzi mtazamaji wa Middle Simba, kuna mrembo mmoja kutoka ukoo 254, I mean nchini Kenya, amewashangaza watu wengi sana. Anaitwa Doreen Moraa Moracha. Ni mrembo tena ni mrembo kweli kweli. Amewashangaza watu wengi baada ya kuweka hadharani ya uwazi hali yake ya kiafya. Doreen amesema kwamba yeye ni mwathirika wa HIV, I mean VVU. Kiswahili tunaita VVU, ila Kiingereza ndo wanaita HIV. Doreen ana miaka 27 mpaka sasa na amezaliwa na virusi hivyo vya ukimwi. Nikaona tumtafute, tupige naye story mbili tatu, atueleze ujasiri wa kuweka wazi hali yake ya kiafya aliupatia wapi. Je, ana mpenzi vipi huko mtaani kwao ambako anakaa, watu au baadhi ya watu wanamnyanyapaa na vitu kama hivyo, changamoto ambazo anazipitia baada ya kuweka hadharani ya wazi hali yake ya kiafya ni zipi na mambo kibao tu. So nikaona tumtafute Doreen na amefunguka mwanzo mwisho. Ni lini uligundua una maambukizi ya VVU au HIV?
Niligundua kwamba nina virusi vya ukimwi wakati nikiwa miaka 13, ila niliambiwa na wazazi wangu kwamba nina virusi vya ukimwi, na mwaka huo huo ndio nilioanzishwa zile tembe ama vidonge vya ARVs. Kwa hivyo nimekuwa kwenye vidonge vya ARVs kwa muda wa miaka 14 sasa, na nimeishi na virusi vya ukimwi kwa miaka 27 sasa. Nilizaliwa na virusi vya ukimwi kwa couple ambayo inaitwa discordant couple, kana kwamba baba yangu hana virusi vya ukimwi ila mama yangu anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, na pia ndugu zangu, kwa vile mimi ndio mtoto wa tatu kwenye familia yetu, ndugu zangu wengine hawana virusi vya ukimwi, japokuwa mimi na mama yangu kwenye familia yetu ndio ambao tunaishi na virusi vya ukimwi.
Nimependa sana hilo jibu. Watu wengi sana wamekuwa waoga kuweka hadharani au kuweka wazi hali zao za kiafya. Wewe ujasiri wa kuweka wazi hali yako ya kiafya uliutoa wapi? Au ni sababu gani hasa iliyopelekea wewe kuweka hadharani au kuweka wazi hali yako ya kiafya?
Nilitoa ujasiri wa kuweka wazi hali yangu ya virusi vya ukimwi kwa vile nilikuwa nimepitia unyanyapaa. Mimi nimepitia unyanyapaa kutoka kwa familia yangu wenyewe, kana kwamba walikuwa wananiwekea vyombo vyangu, wananiwekea nguo zangu zinaoshwa kando afu zinakuwa disinfected. Kwa hivyo ule unyanyapaa ambao niliopitia kutoka kwenye familia yangu, na pia nikaja nikapitia unyanyapaa ule ambao unaitwa self stigma ambao nilijinyanyapaa mimi mwenyewe hadi nikafika mahali nikaacha kumeza vidonge vyangu vya ARVs. Niliposafiri kwenda pale Loliondo kwa babu, nikakunywa kile kikombe cha babu, afu nikajiambia kwamba nimepona, lakini kwa bahati mbaya sikukuwa nimepona, na nikapata kupata yale maambukizi, ile opportunistic infection inaitwa pneumonia. Na kutokana na kupata pneumonia na kuwa yani lile tukio ambao ni kidogo mpaka nife, ndio iliyonipa ile changamoto kwamba ningependa watu kutumia story yangu ama experience yangu ya kuishi na virusi vya ukimwi kwamba niweze kuwahamasisha watu na kuwapa moyo na kuambia kwamba kuna maisha zaidi ya test ile ya kupima virusi vya ukimwi.
Doreen, una mpenzi au umeolewa tayari?
Kana kwamba nina mpenzi. Niko na mpenzi, ila mpenzi wangu, ila sijaolewa, lakini mpenzi wangu hana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hivyo pia mimi niko kwenye discordant relationship, na mpenzi wangu haijaichukulia hali yangu ya VVU kwamba ni kitu kibaya.
Sasa Doreen, kama mpenzi wako hana maambukizi ya VVU, wanamido Simba watakuwa wanajiuliza mapenzi huwa mnafanya kwa njia gani ili kuhakikisha kuwa na yeye hapati maambukizi hayo ya HIV?
Kwa vile nimesema kwamba mpenzi wangu hana maambukizi ya virusi vya ukimwi, watu wengi wanauliza kweli inawezekana kwamba mpenzi wako unaweza kuwa na mpenzi ambaye hana virusi vya ukimwi lakini mnashiriki naye mapenzi? Ndio, inawezekana. Kuna njia mbili za kuzuia maambukizi. Njia ya kwanza ni kwa kutumia vile vidonge vinavyoitwa PrEP ambavyo huwa vinatumika, viko recommended kwa watu ambao wako kwenye discordant relationship, pia kwa watu ambao wako na mpenzi zaidi ya mmoja. Kwa hivyo vile vidonge vya PrEP huwa vinazuia maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi, na pia kuna utumizi mzuri wa mipira ya kondomu. Kwa hivyo hivyo ndivyo navyo Fanya kwamba mpenzi wangu asije akaambukizwa na virusi vya ukimwi.
Du, nimependa hilo jibu. Sasa siku ikitokea mnataka kupata mtoto, mtatumia njia gani wewe na mpenzi wako ili mpenzi wako aendelee kuwa safe? Mtatumia njia gani wewe na mpenzi wako ili mpenzi wako aendelee kuwa negative?
Endapo tukataka kupata mtoto, inawezekana. Kwa vile mimi nipo kwenye level ya virus ambayo inaitwa undetectable viral load, kana kwamba virusi vyangu vya ukimwi viko chini sana, level yangu ya virusi iko very low. Kwa hivyo ninaweza nikapata mtoto na nisije nikamwambukiza huo mtoto na virusi vya ukimwi, na pia nisije nikaambukiza mpenzi wangu, na pia mpenzi wangu anaweza akawa kwenye vile vidonge vya PrEP ili kuzuia maambukizi mapya.
Doreen, kuna wanaume siku hizi wanajiita mabaharia. Baada ya wewe kuweka wazi kuwa una maambukizi ya HIV, hebu tuambie ukweli, kuna baadhi ya wanaume still wanakutongoza na idadi yao inaweza kuwa wangapi kwa siku? Cause wewe ni mzuri, mrembo pia, hata kama una maambukizi ya HIV najua sio kitu kikubwa sana, cause ni ugonjwa tu kama magonjwa mengine.
Kuna wanaume wengi ambao japo kuwa nimejitokeza na nimesema kwamba mimi nipo na virusi vya ukimwi na nimeishi na virusi vya ukimwi kwa muda huu mrefu, wengi huwa hawajali. Bado wapo kwenye ma DM, wako pale kwenye inbox yangu Facebook, wako kwenye WhatsApp yangu, wako tu like siwezi nika count kwa sababu idadi inazidi kuwa kubwa siku zinavyosonga, na wengi huwa hawajali. Kuna mtu ambaye anakuambia kwamba mimi si mind kudate na wewe japo kuwa unaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, na kuna wengine ambao actually wakati wanakuongelesha unaona kana kwamba huyu mtu kiukweli yako na ile information kwamba jinsi ya kudate mtu ambaye anaishi na virusi vya ukimwi, ila kuna wengine wanakukujia kwa kutaka ile kujionyesha kwamba wao ni majasiri katika jamii, na pia kutaka kujionyesha kwamba wana uwezo wa kudate nawe ili wajue kana kwamba nikikudate kwamba nitaweza nikapata maambukizi ama itakuwaje, yani ile kutumia kama experiment. Afu kuna wale ambao wanataka kudate na mimi kwa ule huruma, yani kana kwamba wanasikia ule huruma, wanasema mimi si mind, wajua ni sawa tu tutadate, lakini sio kwa sababu eti wanataka, lakini kwa sababu ya ule huruma ambao wako nayo, ambao pia sio kitu kizuri. Hakuna mtu ambaye anafaa kudate nawe kwa sababu ya huruma au kwa sababu unaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Doreen, ushauri wowote kwa vijana kama wewe na watu wazima ambao wanaogopa kupima HIV, pamoja na wale ambao wamekutwa na HIV wamekata kabisa tamaa ya kuishi? Ushauri wako kwa vijana wenzako na kwa watu wazima ambao pengine wanaogopa kupima HIV na wale ambao wamekutwa na virusi hivi vya ukimwi lakini wamekata tamaa ya kuishi, wameona kama ndo mwisho na vitu kama hivyo, unapenda kuwashauri nini?
Ushauri wangu kwa vijana na watu wazima ambao wanaogopa kupima virusi vya ukimwi, ningependa kukuambia kwamba kuna umuhimu wa kujua hali yako ya afya. Kuna umuhimu wa kuweza kujua kwamba uko positive ama uko negative, na pia kuna umuhimu wa kujua kwamba hali ya mpenzi wako ya HIV ni gani, kwa vile inakupa ule uwezekano wa kupanga maisha yako kwamba kama uko negative una maintain status yako ya negative kwa kutumia njia za kuzuia maambukizi, na pia kama uko positive unaanza vidonge vyako vya ARVs kwa mapema, afu inapata kusuppress viral load na unaendeleza maisha yako kama mtu yeyote. Kwa wale watu ambao wamekata tamaa na wanaishi na virusi vya ukimwi, mimi ningependa kukuambia kitu kimoja. Virusi vya ukimwi ni virusi vidogo sana. Usije ukavipa nguvu zaidi ya maisha yako. Jua kwamba kuishi na virusi vya ukimwi sio hukumu la kifo. Unaweza ukaendelea na maisha, unaweza ukaoa, ukaolewa na ukafanya kazi zako za kila siku kama mtu yoyote. Kwa hivyo endelea kujua hali yako ya HIV na usikate tamaa. Jipe nguvu, jipe uwezo na uweze kuji-encourage wewe mwenyewe kila siku kwamba maisha yanawezekana. Asanteni sana.
Naam, nadhani umemsikiliza Doreen mwanzo mwisho mahojiano yangu na yeye kutoka huko nchini Kenya. Vipi, umependa majibu ambayo amejibu Doreen? Kama wewe ulikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wana maambukizi ya HIV, mimi napenda kushauri kwamba usikate tamaa, ni magonjwa tu kama yalivyo magonjwa mengine. Pia kwa wewe ambaye bado hujapata maambukizi hayo ya HIV, na kushauri endelea kujikinga na endelea kutumia kinga. Kama unataka kukutana na mpenzi wako, kuwa mtu ambaye unapenda kutumia kinga Sana. Usipende kwenda pekupeku, sio kitu kizuri. Lakini kwa wewe ambaye tayari umekwisha pata, mimi nakushauri ni ugonjwa wa kawaida, so usikate tamaa, usijione sijui ni ajali gani. No, ni ugonjwa kama alivyo magonjwa mengine. Tena kuna magonjwa ambayo ni mabaya zaidi. Ukipata ugonjwa kama kansa ndo hatari, ukipata ugonjwa sijui kama nini ndo hatari, lakini ukimwi ni ugonjwa wa kawaida, so usikate tamaa. Na kwa wewe ambaye haujapata hayo maambukizi bado, nimekushauri kwamba endelea kujikinga, endelea kuwa mwaminifu kwa mpenzi wako. Kama una mpenzi mmoja, endelea kuwa naye huyo huyo, na hakikisha unatumia vizuri condom. Naomba nisiongee sana, it's your time. Naona niachie maoni yako hapo chini, na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Langu jina au ben the MIC, I mean Mike, as normal as usual, Mr. MIDDL3DD3 Middle Simba nilikuonea. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni Middle Simba, ukinifollow kule utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
I'm a fraction of myself. Running forever I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I want.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middle Simba, Middle Simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle Simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.